Starehe gharama.
Sasa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Ngoja bado kidogo.
Sema ulikuwa na ubao, ulikuwa na njaa sana eti.
Bala nakwambia. Wenzako hizi mara chache sana waga nikizipitia kwa hapa. Bwana ndugu yangu nashukuru.
Sawa sawa.
Asante sana, Mungu akubariki. Vijana wenye roho kama ya kwako wachache.
Hebu nipe kwanza kastaili kako kale kabla hujanipa hela yangu hiyo pale tunako kapigaga kale. Pakufanya.
Masuala yetu ya
Leo pakufanyaga hivi kale.
vijana.
Oya, lete hela hiyo kwanza. Lete kwanza hela tufunge mahesabu hapa. Mambo yasiwe chichi. Lete kwanza hela hiyo basi.
Sasa hela gani? Kwa sababu gani? Mimi nilitoka huku nilikwambiaje ndugu yangu?
Mwanangu, acha masiara hizi hapa biashara mwanangu, tusifanyane hivyo. Mimi mwenyewe hapa nimewekwa kama kuwekwa tu. Kuna mtu ananiweka mimi hapa. Umenielewa?
Unawekwa
Eh, ninawekwa na bosi. Kwa hiyo mimi ninafanya kazi hii hapa ili tupate pesa mtaji. Sasa mimi kama ninawekwa, wewe unaleta masiara inakuwaje hapo kwa mtaji?
hapo. Sasa kama wewe unawekwa, unataka kunichuka na mimi nianze kuwekwa.
Lete kwanza, lete.
Mimi nimekuja hapa kuja nimekuambia bwana ndugu yangu, kwa vile wewe una moyo mzuri, nimekuja hapa jua kali. Jasho linanitoka nakwambia basi nipe ndugu yangu. Naomba.
Acha masiara bwana, lete hela ya watu.
Wewe Kiswahili kigumu. Mwalimu wako Kiswahili shule msingi nani?
Wewe lete pesa, tutaki kujua walimu. Walimu walitufundisha vinasaidiana nini na walimu kwenye maisha ya uraiani. Lete pesa.
Wewe unataka kuona ukorofi wangu wa ndani. Mimi ngoja niondoke na hasira, nitachukua chupa hii nilikunywa soda na kupasua nayo. Wewe.
Oya, nzanza huo mbuzi alizaa na mama yake nikueleze. Mbuzi akanusa nusa mama yake akampanda akazaa naye hela hiyo. Hela hiyo. Wewe lete masiara. Sasa.